Sasa mimi nakujenga tu juu ya imani ninavyofanya kazi. Ukishaona mambo haya yanaanza kutokea, usije ukampinga kiongozi wako wa kiroho kaona wewe umezidi wengi, utaharibika. Wewe ngojea kila kitu na wakati wake. Sema amina kama unanielewa. Maana wengine walinyenyekea sana na wakaona vitu hiyo, Mungu anaanza kuwabusti, Mungu anaanza kuwainua, alafu wakawadharau wachungaji wao kwa sababu hawana mafunuo, hawana unabii. Mchungaji amepewa neema tu ya kufundisha neno, kulisha kondoo, lisha kondoo, wamepewa hiyo. Unamdharau, unasema huyu hana mafunuo, hana. Haya, ondoka basi. Siku mbili tatu huoni hiyo kitu tena. Na ukikikosa, ndio maana watu wengi wanaenda kuzimu kufanya mkataba na shetani. Basi ndio heri usingezaliwa. Mbaya sana. Ni heri usingezaliwa. Shetani akikuweka alama hana msamaha, anachukua mpaka kizazi chako. Pesa unaweza ukazipata kwa muda, ukadanganya watu na kila kitu ukakipata kwa muda, lakini heri usingezaliwa. Nenda muulize Mungu alimwambia Yuda namna hiyo. Dakika chache alijiunga na shetani, akaona huko italipa, na akapewa kama advance. Akapewa talanta ngapi? 30, sijui nini hiyo. Alizila ikapotea mpaka na kizazi chake. Ndio maana mimi nimesemaga manabii watumishi fake Tanzania wataisha kabisa. Wataisha. Hata kama wana uchungu kama nini, wataisha tu. Na watajua Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote. Mungu ndio aliumba mbingu na nchi. Mungu ndio alimdesign mwanadamu, sio shetani. Watu wengi wameshindwa kuvumilia. Huduma zinaenda kwa hatua, step by step. Unapimwa hapo hata kama miaka mingapi. Maadamu Mungu ana uhai wangu, una shida gani? Kanisa sio lako, ni la Yesu. Na mwenye kutoa mahitaji sio wanadamu, ni Mungu ndio anatumia wanadamu. Si ukae sawa na yeye, una shida gani bwana?